Walikuwepo wameshasoma maandiko yote, kwa sababu kama ni kugraduate, hawa jamaa walikuwa wamegraduate, wamekaa na mwalimu wa walimu. Ni huyu ni doctor ama doctor, amewapiga lecture kwa miaka 3 ambayo ni sawa na karibia elimu zote duniani, wanapiga hii miaka 3. Kwa hiyo ina maana nao walipigwa miaka 3 hii, wamefaulu, lakini hawakupata uwezesho. Siku hii ukaja uwezesho. Na Mungu na Yesu amewaambia hivi, mtapokea nguvu atakapoajilia Roho Mtakatifu. Alafu mkipokea nguvu, hiyo nguvu hamtajadiliana nayo. Hiyo nguvu itawafanya mtainuka, mtakwenda mtakakokwenda, na mkifika huko mtasema kuhusu mimi. Wakati wangali waoga, wamejificha, wanaona hali haiwezekani, master wao wameuawa. Lakini Biblia inasema mtapokea huo uwezesho na mtatoka hadharani. Hamtaogopa tena kufa, hamtakimbia, hamtajificha, na mtatoka, mtasema. Na mkiona hayo mjue ya kwamba mimi nimerudi tayari, yule msaidizi ameshakuja. Na siku hii sasa wamekusanyika, Biblia inasema ukaja upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Nikodemu akati anafundisha kuhusu nguvu ya Mungu, ama anafundisha kuhusu nguvu inayobadilisha. Alisema upepo unavuma unakokwenda, wala hatuuoni, ila tunaona unatikisa miti. Kwamba kuna wokovu inakuwaje, jambo hili itawezaje mtu aingie tumboni mwa mama yake? Ambia wala hutaamua, itakapokuja ile nguvu itakuingiza huko, utazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezesho, concept kubwa hapa ni hoja hapa ni uwezesho. Kanisa la leo, kanisa la sasa, watu wa sasa, kanisa la dunia ya leo linachohitaji ni uwezesho. Tunachohitaji, tunapowezeshwa ndipo tunaweza kuyafanya mambo mengi, mambo ya kihuduma na mambo ya kimwili. Tunahitaji uwezesho. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunahitaji kumwomba Mungu sana achilie uwezesho katika kila engo, katika kila maeneo, maana kila eneo lina uwezesho wake. Wao walitakiwa kuhubiri Injili. Uwezesho uliohitajika hapa ni nguvu ya Mungu. Amen. Lakini ilikuwa imebeba vitu vyote, kwa sababu ilitafasiri mambo mbalimbali. Ujio wa Roho Mtakatifu ulitafasiri kufungua kila aina ya milango wanadamu wa leo ama wakulishwa leo, kanisa la sasa linaloweza likafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungulia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4. Ndiye Mungu, mwambie Bwana, nahitaji nikuone kwenye kazi yangu, nahitaji nikuone kwenye familia, nahitaji nikuone kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Inawezekana uko umechoka, umekata tamaa kama walivyokuwa wamekata tamaa mitume. Master wao ameondoka. Unaweza ukawa uko hapa, huna tena mtaji, huna tena biashara inayoenda vizuri, umekataliwa hata kazini, ndugu wamekukataa, kila mahali hakuna anayekukubali, umeonekana kama takataka, hufai tena katika jamii, unawaza mpaka kujinyonga. Imefika wakati umekata tamaa, umeanzisha kitu unakiona kama kiendi. Nimekuja kukutia moyo kwamba katika siku hii ya Pentekoste Bwana atakuwezesha tena. Haleluya! Katika siku hii ya Pentekoste ile nguvu ya kuomba maradufu itainuka tena. Haleluya! Ile nguvu ya kufunga inaenda kurudi tena. Haleluya! Haijalishi mazingira gani yametokea, mwana wa Mungu, ndio inawezekana umekataliwa, umeachwa. Nataka nimekuja kukutangazia kwamba yale yote uliyoyaanzisha, yale yote uliyoumbwa kuyafanya, yale yote ambayo Mungu amekudesign ukayafanye, utayafanya kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu gani? Nguvu hii, siku hii ya Pentekoste, Roho Mtakatifu anapokuja huwa anakuja na uwezesho. Mwambie wenzako uwezesho. Tutawezeshwa, tutawezeshwa, tutavuka. Hata kama ni kipindi kigumu utavuka. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana atakuvusha. Tutamuita Mungu anayevusha watu kwa pantoni yake.
Atakuvusha, atakupeleka ng'ambo. Haleluya. Utapata uwezesho. Kuterabashaka. Nisome ile sura ya 4.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 13, Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Amen.
Wakatambua walipoona nini? Yani, basi walipoona ujasiri.
Jasiri.
Walipoona ujasiri wa nani? Wa Petro na Yohana. Na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa. Na wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kitu gani kilikuwa kimetokea mpaka hawa jamaa wanaona? Nataka tuachilie uwezesho. Nataka tuiombe nguvu ya uwezesho hicho tena kwako. Bwana asifiwe sana. Ikuhamisha hapo ulipo, ikupeleke tena hatua nyingine. Ikupe nguvu mpya ya kuanza kupanga mipango mpya. Ikupe mwelekeo mpya wa kuyaona tena kesho yako mpya nyingine. Bwana asifiwe sana. Inawezekana. Kitu gani kilikuwa kimetokea hapa? Wanasema sura ya 4 ni mwendelezo wa sura ya 3. Sura ya 3 aliposhuka Roho Mtakatifu, Petro amekwisha kumaliza kuzungumza. Sura ile inakatika, inatamatika kwa kuonyesha watu sasa ni wamoja, wanadumu hekaluni, wanaomba, ishara nyingi na miujiza inafanyika kwa mikono ya mitume, na watu wanauza mali zao, wanaleta kanisani, wanaweka vitu miguuni mwa mitume. Kusanyiko linaongezeka, watu wanazidi kuongezeka. Watu wakisikia habari wanaambia, na mimi naenda huko huko. Aliyekuwa asali na mimi najiunga, alikuwa amekataa na mimi naenda. Kanisa limeongezeka, siku wameshakuwa wengi sasa. Kwa hiyo wamedumisha, hawajalishika bado, wanakutana saa 9 sawa sawa na saa ya Wayahudi ya kufanya ibada, wanakutana kama kawaida. Lakini siku moja Biblia inasema Mtume Petro na Yohana wanaingia hekaluni. Yupo mgonjwa ana miaka mingi. Ukumbuke tunazungumza point ya uwezesho. Yuko mgonjwa ana miaka mingi, na siku ya Pentekoste huenda imemkuta yuko pale pale, pengine alikuwa yupo ama hayupo, lakini alikuwepo kwa sababu hapo ilikuwa ni hekaluni. Lakini hapo wao wamepokea Roho Mtakatifu kwenye chumba cha juu ghorofani, lakini wanaenda kusali, wamerudi kukutana na kukusanyika na Mafarisayo na Masadukayo na watu wote wa Israeli kufanya ibada pamoja za Kiyahudi. Ndipo siku moja Biblia inasema wanakutana, yule mgonjwa anawauliza, anatega mkono ishara ya kupokea kitu. Petro anamwambia, fedha na dhahabu sina. Anajitoa, anamwachia Yohana, pengine Yohana naye, lakini kabla Yohana hajajibu, yeye akafyatua, akamwambia, hiki ndicho tukupacho, kwa jina la Bwana Yesu inuka uende. Biblia inasema angalia, anashangaa, akamkamata, akamwinua, mara miguu yake, vifundo vya miguu yake vikatua nguvu, akapata kupokea uponyaji, akapona, akaanza kutembea. Alipoona hivyo, akaingia hekaluni, anaruka ruka, anashangilia kwa sababu ya ule uponyaji. Roho Mtakatifu amekuja, ni uwezesho. Huyu alikuwa ni wavuvi, hawana nguvu, hawajawezeshwa. Hata kama walikuwa wanaweza, wametembea na Yesu miaka mingi kwa sababu ya maandiko, lakini bado hawajaona miujiza kama hiyo. Roho Mtakatifu amekuja, wameweza kuwa na uwezo wa kutamka. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ndipo walipoingia hekaluni, watu wote wamewajilia. Petro akaanza kuwafundisha, akaanza kuhubiri, anapiga injili. Wakati anapiga injili, viongozi wa hekalu wakafika. Walipotazama wakasikia Petro anazungumza kwa habari ya nini? Ya ufufuo wa wafu.
Anasema Yesu aliyeuawa amefufuka. Na Masadukayo hawataki kusikia habari ya kufufua wa wafu. Wakasema hapana, unawadanganya watu. Hawa watu wanaotayarisha. Ndipo hawa watu wakakamatwa, wakapelekwa wapi? Wakasamoniwa waende kwenye baraza. Wakiwa katika baraza wanaulizwa kwa sababu gani wanafanya mambo haya, ni kwa jeuri ya nani? Petro anashuka, anawaambia, anahubiri, anaanza kuwashuhudia, anawaambia habari ya matendo makubwa ya huyu Mungu. Ndipo lile baraza, mstari wa 13 anasema walipotazama wakasikiliza, wakajua ya kwamba walipouona ujasiri wa Petro umeongezeka. Ujasiri wa Petro haukuwa ule waliokuwa na ufahamu. Ujasiri wa Petro umeongezeka mara karibia mara 100. Anaongea kana kwamba sio yeye. Walipomtazama wakajua kwamba Petro na Yohana ni watu ambao hawajasoma. Rekodi zikawatupa kwamba hawaonekani wamesoma chuo gani, hawaonekani wamesoma kwa mtume kwa nani, hawako kuwa kwa Gamalieli, hawako kwa mwalimu mwingine yoyote wa Kiyahudi. Wakasema hawa, wakagundua hawa jamaa walikuwa na Yesu. Walipogundua ya kwamba walikuwa na Yesu wakastajabu. Bwana asifiwe sana. Pointi hapa ninachozungumza ni uwezesho. Roho Mtakatifu akuwezeshe mwaka huu. Roho Mtakatifu akutie nguvu kwa jina la Yesu. Katika hatua unazokata tamaa, ukatiwe nguvu tena kwa jina la Yesu. Tumekuja hapa ili tuone mtu ambaye alikuwa amekata tamaa, tumeona anainuka anasema hapana, ninayafuata maono yangu tena.